Karibu sana uweze kuburudika na story yenye title Origin of Israel, na katika subtitle ya leo na kusogezea story ya mtu mzima Samson. Sasa naamini kabisa watu wengi wakishasikia jina Samson huwa wanamwazia Delila, wakiamini kwamba Samson hawezi kuzungumzika bila Delila. Sasa leo na kuletea story ya Samson bila kumzungumzia Delila, alafu utaona jinsi Samsoni atakavyo hit kwenye masikio yako na utaenjoy hii story vibaya sana. Sasa kabla sijaendelea na story ya Samson, nataka nikupe background ya maisha yake. Alikuwa ni mtu wa taifa la Israel na kabila la Dan. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 utaona Yakobo anawabariki watoto wake 12, na katikati ya zile baraka utamwona Dani akibarikiwa, na utaelewa kwamba Yakobo aliitwa Israel kwa sababu aliwahi kupambana na malaika, na yule malaika akambadilisha jina kutoka Yakobo akaitwa Israel. Hapo ndipo ilipoanzia story ya Israel na kabila zake 12. Sasa unaambiwa babake Samson alikuwa anaitwa Manoa na mke wake alikuwa ni tasa, alichelewa kupata mtoto. Siku moja akiwa shambani akatokewa na malaika, akaambiwa kwamba atazaa mtoto na katika uzao wake huyo mtoto atakuwa ni mnadhiri tangu tumboni, kwa hiyo asinyolewe nywele. Sasa yule mtoto alipozaliwa bwana, alipokuwa mkubwa akataka kwenda kuoa mwanamke wa taifa la kigeni, wakati katika sheria za taifa la Israel ilikuwa hairuhusiwi kwa mwanaume wa taifa la Israel kwenda kuoa mwanamke wa taifa jingine, kwa sababu Mungu aliwahi kutoa onyo kwamba endapo utaoa mwanamke wa taifa la kigeni utashurutishwa kwenda kuabudu miungu ya kigeni. Na Mungu alikuwa na wivu na watu wa taifa la Israel kwa sababu aliwatoa katika nchi ya utumwa kule Misri ambapo walikaa kwa muda wa miaka 430. Sasa unaambiwa kwa Samson ilikuwa ni tofauti na wanaume wa taifa la Israel kwa sababu yeye aliruhusiwa na Mungu kwenda kuoa mwanamke wa Kifilisti kwa sababu Mungu alitaka kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti. Na uthibitisho wa stori hii tunaipata katika kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 4. Utaona pale kwamba wazazi wake walikuwa wanamsisitiza Samson asiende kuoa mwanamke wa huko Timna, wasijue kwamba kitendo cha Samson kwenda kuoa mwanamke wa Kifilisti ulikuwa ni mpango wa Mungu. Sasa unaambiwa baadaye wazazi wake walikuja kukubali bwana, wakaenda kutoa mahari kwa yule mwanamke. Sasa unaambiwa huyu mwanamke ambaye alifunga ndoa na Samson hakuwa Delila kama ambavyo watu huwa wanafikiria. Delila alikuwa ni mwanamke wa tatu kudate na Samsoni. Kuna huyu mwanamke ambaye alifunga ndoa na Samsoni, alafu kulikuwa na mwanamke mwingine tena ambaye alikuwa ni kahaba, aliwahi tena kuwa na mahusiano na Samson. So unaambiwa baada ya Samson kufunga ndoa na huyu mwanamke, wazazi wake walirejea katika nchi ya Israel, na Samsoni alipokaa katika zile siku 7 kule Timna, alitaka kurudi nyumbani kwao kwenda kuwasalimia wazazi wake, na alipoondoka alimwacha mke wake kwa baba mkwe wake. Sasa unaambiwa yule baba mkwe baada ya kuona Samsoni amerudi Israel, alimtafuta rafiki yake Samsoni alafu akamuozesha tena yule mwanamke. Sasa unaambiwa Samsoni alipokuja kurudi Timna akakuta mke wake kaolewa na mwanaume mwingine. Hapo ndipo kizaazaa kilipoanza, kwa sababu Samsoni badala ya kudili na baba mkwe akaamua kudili na Wafilisti. Yaani aliamua kupambana na Wafilisti kwa sababu baba mkwe wake aliamua kumuozesha mwanamke wake kwa mwanaume mwingine. Basi unaambiwa Samson alichokifanya alipopata zile hasira, akaamua kuwachukua mbweha akawafunga mikia yao, alafu ile mikia akaiwashia vienge vya moto, alafu akawa anawaachilia wale mbweha wanaungua, na alafu wakawa wanakimbia. Sasa katika kukimbia wakawa wanakimbilia kwenye mashamba ya Wafilisti ambayo yalikuwa na ngano, shairi na mizeituni. Unaambiwa mashamba ya Wafilisti yaliungua sana. Sasa baada ya hapo unaambiwa wale Wafilisti wakataka kujua ni Nani kafanya lile tukio? Kwa hiyo walipoulizia wakaambiwa ni Samsoni, mwanaume wa taifa la Israel, na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu baba mkwe wake kaamua kumwozesha mwanamke wake ambaye alikuwa tayari kamtolea mahari. Unaambiwa basi wale Wafilisti walichokifanya, wakaenda kumchoma yule baba mkwe wake Samsoni, na yule mwanamke na familia nzima ikateketezwa kwa moto kama jinsi ambavyo mashamba yao yaliteketezwa kwa moto. Basi baada ya hapo wakamtafuta Samsoni ili wapigane. Na sasa unaweza kuelewa ni kwa nini Mungu alitengeneza mazingira Samsoni aende kutengeneza chokochoko kule katika ardhi ya Wafilisti. Na wakati huo kumbuke kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaishi katika nchi ya Kanaani, lakini kuna upande tu ambao walikuwa wanaishi. Kwa hiyo walikuwa wanatawaliwa na hawa Wafilisti, na walikuwa wanashindana usiku na mchana kwamba ni nani ambaye ataweza kubaki katika ile nchi ya maziwa na asali. Na ukisoma katika kitabu cha Hesabu utaona kuna mahali ambapo Musa aliwahi kuwatuma wapelelezi waende kuipeleleza ile nchi ya Kanaani, na waliporudi wakamwambia kwamba hatuwezi kwenda kukaa katika ile nchi kwa sababu wale watu wa ile nchi ni warefu sana, ni wakubwa sana, na tukisimama mbele zao tunaonekana kama panzi. Na mfano hao watu ndo yule Goliath ambaye aliwahi kuuawa na Daudi. Hii story ya Daudi na Goliath ni famous sana kama ilivyo story ya Samsoni na Delila. Sasa unaambiwa baada ya wale Wafilisti kumtafuta Samsoni na kumpata, wakataka kupigana naye. Sasa unaambiwa katika staili ya Samsoni kupigana, alikuwa hatafuti watu wa kumsaidia, yeye alikuwa anaenda kutembeza mkono peke yake. Sasa unaambiwa siku hiyo katika kupigana na Wafilisti alichukua mfupa wa taya la punda. Mfupa wa punda lilikuwa ni taya la punda, akawa analitumia kuwapiga Wafilisti, na siku hiyo walikufa wanaume wa Kifilisti wasiotahiriwa 1,000, na Samsoni akabaki mzima, hajateguka hata mguu. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba Mungu alimtumia Samsoni kuyapunguza yale majitu ambayo yalikuwa yanawatishia wana wa Israeli usiku na mchana. Sasa unaambiwa baada ya hapo Wafilisti wakawa wamepata hasira sana na huyu Samsoni. Kwa hiyo wakawa wanamtafuta sana ili waweze kumuua. Sasa unaambiwa Samsoni akatafuta mwanamke mwingine tena wa Kifilisti, kwa sababu Mungu lengo lake lilikuwa ni kutengeneza chokochoko kwa Wafilisti. Kwa hiyo ndo akampenda Delila ambaye tumekuwa tukimsikia kila siku kwenye masikio yetu kwamba alisababisha Samsoni akauawa. Sasa baada ya Wafilisti kuona kwamba Delila amekuwa katika mahusiano na Samsoni, waliamua kumtumia Delila kumspy Samsoni ili aweze kuwaeleza siri ya zile nguvu alizonazo. Sasa kwa sababu Samsoni alikuwa ni mdhaifu katika mapenzi, akajikuta ametoboa siri kwamba mimi nguvu zilizonazo ni kwa sababu ya nywele, kwa hiyo mkininyoa nywele nguvu zangu zitaisha. Kwa hiyo Wafilisti wakamnyoa nywele Samsoni, baadaye wakamtoboa macho na wakamweka gerezani. Sasa unaambiwa Wafilisti walikuwa na sherehe zao za kumwabudu Dagoni mungu wao. Sasa ilipofikia siku ya sikukuu, walikuwa wanamtoa Samsoni, wanamweka katika jumba, alafu anawafanyia michezo ya kuchekesha na kumdhihaki. Sasa hawakujua kwamba Samsoni tayari nywele zilikuwa zimeanza kuota. Kwa hiyo siku hiyo ilipofika katika sikukuu ya Dagoni kumwabudu ule mungu wao na kumfanyia sherehe, walimweka Samsoni akawa anafanya vituko katika lile jengo, alafu wakawa wanamshangilia. Lakini Samson alichokifanya, akamuomba Mungu, Mungu akamrejeshea zile nguvu, akazishika zile nguzo. Unaambiwa lile jengo likadondoka na watu 5,000 walikufa. Sasa Biblia inapotaja watu 5,000 inamaanisha wanaume, kwa sababu zamani unaambiwa wanawake walikuwa hawahesabiwi katika mikusanyiko. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba walikufa watu wengi pale, unaweza ukajumlisha na unknown wanawake na watoto ambao walikuwepo pale. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba ukijumlisha wale Wafilisti Mmoja ambao waliuawa na wale 5,000 na wanawake na watoto. Unaweza kuelewa kwamba Samsoni aliondoka na kijiji cha Wafilisti. Story inakwenda kwa title ya The Origin of Israel. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ili wa kwanza kupata story hii, lakini katika ukurasa wangu wa Facebook nimekuwa nikiposti story mbalimbali sana katika mfumo wa maandishi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule Facebook ukasoma zile story, lakini pia kama unapenda story za kusikiliza unaweza ukaenda pale YouTube. Mwenyezi Mungu akubariki.